Leo walimu wamesema.
Ni katika hafla ya kila mwaka ya walimu wa chama cha KNUT eneo la Masaba Kaskazini, kaunti ya Nyamira, ambapo katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion aliyasema haya. Hata hivyo, Sossion alisema kuwa iwapo watakosa kupata suluhu mwafaka, basi hawatakuwa na budi ila kuitisha mgomo.
Should there be a situation that we don't succeed in any one of the items, then the whistle is available with me and we shall blow. Are you ready for it? Yes. Mko tayari?
Haya yanajiri huku zaidi ya madaktari 600 kutoka maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa wakitishia kugoma baada ya kaunti zao kukosa kutekeleza mkataba wa makubaliano. Madaktari hao kutoka kaunti za Nakuru, Laikipia, Bomet, Kericho, Narok, Samburu na Kajiado wamezipa serikali za kaunti zao makataa ya wiki 3 kutekeleza makubaliano yao, la sivyo wasusie kazi.
All the doctors who applied for postgraduate studies in Nakuru County, in Laikipia County, in Bomet, in Kericho, and in Narok, we're asking them to leave and go to school.
The county does not seem to be on the same page with us. So all we're asking for is that what we'd agreed for in the CBA can be implemented. We can hire more doctors so that as Nakuru County, we can prosper as well. Not just for us as doctors, but for the residents of the county as well.
Hatimaye kizaazaa kilizuka katika eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, ambapo kasisi mmoja wa kanisa la Holy Spirit amelazimika kupanga mazishi ya mkewe peke yake baada ya familia yake na majirani kujitenga na shughuli hiyo. Stephen Ingadi alikuwa ameandaa mazishi baada ya kuruhusiwa kumzika mkewe ambaye amekuwa kwenye hifadhi ya maiti tangu Januari, baada ya wanawe kuwasilisha kesi mahakamani wakitaka mama yao kuzikwa eneo tofauti na anakotaka kumzika Ingadi.
Mimi kama Mkristo nimeshangaa, lakini si hoja. Watoto wangu wakikuja hapa waombe msamaha, tushike nao mama, tuendelee na kazi. Sina mambo mabaya.
Kwa sasa Ingadi amepanga kuendelea na mazishi siku ya Jumamosi hata kama wanawe watakosa kuhudhuria. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.